Asanteni sana kwanza waandishi wa habari kwa kutupa nafasi ya kushirikiana nanyi. Sikutegemea leo mtakuwepo wote wengi kiasi hichi, kwa hiyo niwashukuru sana. Na tunasema kwamba ushirikiano huu ambao mmeuonyesha, na sisi tukuahidini kama Shirikisho la Filamu Tanzania tutatoa ushirikiano kwenu wakati wowote, muda wote, mnapohitaji taarifa yoyote kuhusiana na Shirikisho la Filamu Tanzania, basi mtatupata. Baada ya kuwashukuru nyinyi, lakini washukuru wajumbe mkutano mkuu kwa kunichagua kwa asilimia zaidi ya 90. Maana yake mapenzi makubwa sana kwangu, na niwaahidi mambo makubwa uko mbali, kwa sababu kimsingi cha kwanza nimesema baada ya kuchaguliwa nitahakikisha taitisha mkutano wa wadau wote wa tasnia ya filamu na michezo ya kuigiza ili tukae nao chini waseme nini wanachokiona ni changamoto kwenye tasnia yetu na industry yetu, ili tuangalie sasa kipi tunaanza nacho na kipi tunaendelea nacho. Lakini kama shirikisho tuna mipango yetu, strategic plan za shirikisho. La kwanza ni kuendelea na building partnership, kujenga mahusiano ya taasisi na taasisi, mtu na mtu, chama na taasisi, ili kufanya kila mmoja ajione yuko maeneo salama. Lakini la pili ni kuhusiana na marketing. Hii strategic ya marketing ni kitu ambacho kila mmoja analalamika. Soko la filamu, soko la tamthilia, series pamoja na michezo yote ya kuigiza limeshuka mno ukilinganisha na huko nyuma kulivyo. Sasa hivi ukitaka tamthilia au filamu nikitangaza saa hizi hapa mpaka kesho zitakuja za kutosha. Kwa hiyo filamu zipo ila soko dogo. Kwa hiyo kama Shirikisho la Filamu, mpango wetu wa pili ni kutengeneza mazingira rafiki na wezeshi ambayo atasaidia kuhakikisha filamu zinapata masoko mengi, tamthilia zinapata masoko mengi. Kwa nini? Kwanza ni kuendelea kushusha mifumo mizuri ya uanzishaji na utengenezaji wa filamu zetu, kuanzia story mpaka upigaji wa filamu. Tuwe na filamu bora ambayo itahakikisha kila mmoja akiiona anasema hii inakwenda popote. Niwaambie ndugu zangu wanatasnia, tusifikirie filamu ya kutengeneza kuuza Magomeni au Kariakoo au Dar es Salaam hii. Ukiwa unafikiria kutengeneza filamu, angalia soko la dunia ili utengeneze filamu bora zitakazofanya duniani kote, ikipata soko iweze kwenda na kutimiza vigezo. Jambo la mwisho, sera ya filamu na sheria mbalimbali. Moja ya changamoto tulizonazo, filamu ina upekee. Filamu ili ufanye vizuri inahitaji timu ya watu zaidi ya 20 mpaka 50. Kuna nyingine unakwenda tamthilia watu 300, watu 200, ni shughuli kabisa ya life. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo tuna utaratibu wa kuwa na sera strong itakayowezesha wa investors wengi kuja nchini kuwekeza. Hakuna mtu anaweza kuwekeza sehemu yoyote ambayo hakuna mazingira rafiki. Kwa jinsi tunavyoona, serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya waziri wetu Palamagamba John Aidar Kabudi. Huyu tunaamini tukiweka mipango mizuri, sera yetu ya filamu itafanyiwa kazi na siku moja tutakuwa na sera madhubuti itakayofanya watu wengi waweze kuvutiwa na mazingira hayo ili waje. Niwaombe wadau mbalimbali, jambo hili sio la asubuhi na jioni, linahitaji ushirikiano kwa watu wote. Mimi kama rais ni kiongozi wenu, lakini maana yangu ni kwamba sio najua kila kitu. Niwaombe wadau wote wa filamu, muda wowote, wakati wowote, njoo niambie, nishauri, tuangalie nini cha kufanyia kazi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote wanaonisikiliza na wanaonitazama. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Mheshimiwa, sawa. Mheshimiwa, kabla hujaondoka hapo kwenye kushughulikia na changamoto, kuna swala zima la hizi filamu za sasa hivi za kutoka mataifa mengine ambazo zinatafsiriwa kwa Kiswahili.
Ndio.
Mmejipanga vipi kwenye kuweza kuhakikisha filamu zetu zinaendelea kuweza kupata soko hapa ndani?
Kwanza filamu zetu soko bado inaendelea kupata ndani kwa sababu zinafanyika zote, ukienda kwenye vituo mbalimbali zinafanyika, ila idadi inayofanyika sio nyingi ukilinganisha na tunavyotaka sisi. Sasa tunajipangaje? Ni kucompete kwenye swala la filamu bora. Usiseme kwa nini filamu itoke mbali ije kwetu ingie. Kwa nini inaingia? Na kwa nini watazamaji wanakaa wanaangalia? Maana yake ina ubora. Sasa sisi competition ya kwanza sio kuzuia filamu isiingie, ni kufanya filamu iliyo bora ili mtazamaji aone kwa nini nitazame hiki niache. Tusianze kusema mimi ni Mtanzania nitazamwe. Una content gani ambayo kumfanya mtu akae kwenye kochi lake? Si tubadilike sisi kwamba tutengeneze mazingira ya filamu bora zinazoendana na uhalisia ili mtu akae kwenye hiyo, automatically itaweza kufanya. Zamani tulikuwa tunaona watu wanaenda Nigeria, leo wako Nigeria. Kwa nini wametoka Nigeria? Kwa sababu ina maana umekosa uwezo, ndio maana wamekimbia. Watu zamani muziki walikuwa wanaenda Kongo, siku hizi tunaenda Kongo. Tubadilishe vitu vizuri, mtazamaji anataka kitu kizuri. Mimi niwaombe ndugu zangu, tufanye kazi bora, kila mmoja atachukua kazi bora. Asanteni sana. Shukrani sana.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii nafasi naona ni neema yake tu. Mungu mwenyewe ameamua kwa majira haya Mimi Godliver nisimame kwenye nafasi hii kwa ajili ya kuwa mwakilishi wa wale walio wengi ambao tumepewa majukumu na madaraka ya kuweza kuwaongoza. Lakini pia haimaanishi kwa nafasi hii kwamba sisi tuna uwezo wote, tuna maarifa, busara na hekima za kuweza na ufahamu wa kuongoza tasnia yetu kwa shirikisho hili, lakini tunategemea mawazo, tunategemea mipango na strategies za wenzetu pia. Tukae kwa pamoja tuweze kuyajua yaliyo mahitaji yao na mahitaji yetu sote tuyaweke kwa pamoja ili tuweze kusonga tukiwa tuna maono mamoja. So umeongelea kwamba nina exposure. Nitafanyaje kuhakikisha kazi zetu, usalama wa kazi na kuzipeleka mbali zaidi, vitu kama hivyo. Itambulike kwamba mimi ni makamu, niko chini ya rais wa shirikisho na namshukuru Mungu maono yake ni kama ya kwangu. Kwa hiyo mikakati ama mipango ambayo tayari anayo ni mikubwa na mimi ninamuunga mkono kwa 100%. Kwa hiyo kama msaidizi wake, mshauri wake, kwa pamoja tunaweza tukashirikiana vizuri kuhakikisha tunafikia malengo. Lakini ikumbukwe kwamba kufika huko tutahitaji nguvu, jitihada si za kwetu tu peke yetu, bali kuanzia wenyekiti ama viongozi wa vyama na wanachama wenyewe, lakini hasa tutahitaji msaada kutoka kwa serikali yetu. Serikali yetu ikishatambua kwamba tasnia ya filamu Tanzania na shirikisho lake, kupitia shirikisho lake, kupitia wao kuna namna tunaweza tukawakwamua wananchi ambao wapo kwenye shirikisho kule, lakini pia tunaweza kuwakwamua wananchi kama taifa kupitia tasnia ya filamu Tanzania. Hilo linawezekana kama ulivyosema, nimetembea nchi mbalimbali, nimeona watu wanavyofanya kule, wenzetu wana tasnia za filamu huko waliko, wamefanyika kiungo kikubwa sana cha maendeleo kwenye nchi zao. Mfano mzuri Korea. Kwa hiyo hiyo motisha niliipata kutoka huko kupitia hiyo exposure, na nina imani kabisa kwamba katika mipango tulionayo mimi na Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania, huo ni mmoja kati ya mpango ambao tulionao kuhakikisha filamu haitulipi tu sisi wanatasnia mmoja mmoja, bali pia kuleta pia na maendeleo katika nchi yetu na tasnia kwa ujumla. Naam. Aha, basi sawa.
Swali la mwisho.
Naam.
Sera zako ambazo umezielezea pale, nataka utuambie zinaweza vipi kureflect na wakati tuliopo, kwa maana ya kwamba tupo kwenye wakati ambao teknolojia inaenda inakuwa zaidi kwa kasi. Sawa sawa, eh? Nataka utuambie kwa namna ambavyo nafasi ambayo umeipata na namna ambavyo mnaenda kwenda kuitumia teknolojia.
Well, technology inakuwa every day. Maana yake hapo we need to be updated na sisi. Hatuwezi tukakomaa ya kwamba mimi ni mtaalamu wa kitu fulani, nipo hapa enzi na enzi, na ndio maana kuna hata uchaguzi za kila awamu na awamu. Kwa nini? Tunaenda tukiweka watu ambao watakuwa ni sehemu ya kutuletea updates, ni sehemu ya kutuletea mawazo mapya kutokana na jinsi ulimwengu unavyoenda. Kwa maana hiyo, ndio maana kama ulimsikiza vizuri rais wetu, alisema yupo tayari kupokea mawazo kutoka kwa kuanzia wanavyama na viongozi wao, ili tukae kwa pamoja tupange mikakati. Why? Kwa sababu katika mkusanyiko ule kuna wale watakao kuwa na mawazo updated, wale malejendali, tutajua experiences zao, tutajua wao katika mwongozo wao walifanya nini, na hawa sasa wa kizazi kipya ambao wana mawazo mapya sawa sawa na technology inavyotupeleka, kwa pamoja tutatafuta kupata suluhu ya shida zitakazokuwa zimetu face in future na kwa sasa. Kwa hiyo we are well updated and we We are looking forward kuendelea kujifunza na kuwa updated more kwa kuangalia wenzetu wanafanya nini kupitia vyanzo mbalimbali vya taarifa, lakini pia kuwa tayari kupokea mawazo mapya kutoka kwa wengine.
Okay, naitwa Nkwabi Shujaa na majina mengi mengine ambayo wewe unayafahamu. Na nilikuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais kwenye Shirikisho la Filamu Tanzania. Uchaguzi kwa ujumla umeenda vizuri, ulikuwa wa uhuru na wa haki. Wajumbe ambaye wamemtaka na wamempa kura na akafanikiwa kushinda. Kwa hiyo tuko bega kwa bega kwa sababu ndio matokeo jinsi yalivyo. Kwa upande wangu naona kilichochangia mimi kuanguka maandalizi tu. Maandalizi nilichelewa kimaandalizi nikaingia. Kwa hiyo huwezi kulaumu kwenye hilo. Ni mchakato wa uchaguzi, lakini pia wote tupo pamoja kwa sababu wote tulikuwa washindi, ila atakuwa mmoja ndio achukue ile nafasi. Ni hicho.
Sawa, kwa viongozi ambao wamechaguliwa wanaenda kuchukua hiyo nafasi, una matarajio yapi au unategemea nini kutoka kwao?
Matarajio yangu watatimiza yale ambayo wameahidi, kwa sababu unapokuwa kuwa kiongozi ni dhamana. Lakini sio wao tu, watu ambao pia wako nyuma wana jukumu zito la kufanya yale malengo yaende, kwa sababu kama watu wote wamekubali kwamba unafaa kuwa kiongozi, maanake wako nyuma yako na wako tayari bega kwa bega. Kwa hiyo sio jukumu la viongozi tu, ni jukumu la wote ambao wameshiriki na ambao hawakushiriki pia kwenye uchaguzi kufanya hawa viongozi wawe sehemu ya ushindi, sio sehemu ya kufeli. No, mimi wajumbe siwezi kuwazungumzia vibaya kwa sababu karibia wengi ni rafiki zangu. Na swala lao la kwanza ambalo tulikutana wakaniambia hatuongee kitu kwa sababu tayari, yani kwamba unajua kuna ile kitu kwamba sikukutafuta tukuongea jambo lolote. Kwa hiyo tayari akili ushaiweka sehemu nyingine. Kwa hiyo hatuna story ya kuongea. Kwa hiyo kwamba majibu unajua, yani kwamba mtu anapoenda kwenye chumba cha kupigia kura anajua kwamba bwana fulani mimi nampa, fulani namnyima. Kwa hiyo sio swala hata la kuongea kwa ubaya au kwa uzuri, kwa sababu wote ni familia moja.
Sawa. Kura ambazo zimepigwa maana yake ni kwamba hata wewe hujajichagua au hakukuwa na huo utaratibu?
Mimi kimujibu na sheria au kanuni za uchaguzi, mimi sikuwa mpiga kura. Mimi sikuwa mpiga kura. Kwa hiyo ukiwa sio mpiga kura, uruhusiwi kupiga kura, inabidi upigiwe tu. Yeah.